Mimi na mwanao Alichachi. Amenipenda na mimi nampenda. Hakuna atakayeweza kuzuia ndoa yetu.
Kwanza nikuulize kitu. Umetokea wapi? Kwa sababu sijasikia hata miguu chacha huko hakuna njia. Na huko hakuna njia. Ulikotokea umetokea wapi?
Hiyo sio kazi yako. Hupaswi kuyafahamu. Mwanao ndiye aliyeanza kunifuata mimi. Mimi sijamfuata yeye. Yeye ndiye alianza kunipenda. Vile vile alivyoanza yeye kunipenda na mimi ndo nampenda. Yaani sisikii wala sioni na sitaki kuona kizuizi chochote unachokiweka. Sio, umenielewa? Yaani nitahakikisha mwanao tunaoana mimi na yeye. Sitaki kuona mtu yoyote anathubutu kutaka kuvunja mahusiano kati yangu mimi na Alichachi. Iwe mwanzo, iwe mwisho. Alafu mimi ni mtu mzuri sana endapo hutokiuka mambo yangu. Ila ni mtu mbaya sana endapo utakiuka vile ambavyo mimi nataka. Kaa nalo kwenye akili yako.
Huyu mtoto Alichachi kalitafuta janga. Tena janga kabisa kanitafutia. Haya, huyu mtu kapajuaje hapa nyumbani kwangu? Na kajaje? Jamani, huyu mtoto kanitafutia neno mimi. Ili si janga hili. Haya sasa tunamkwepaje huyu mtu? Maana tayari ishakuwa tatizo. Mungu we. Hey. Na kazi yenyewe ishantumbukia nyongo. Maana nimeishiwa hata pozi jamani.
Ah, shemeji. Alichachi. Vipi? Haya, mbona umekasirika kama baba maiti?
Nani shemeji yako?
Naongea na nani hapa? Si wewe?
Mimi ni shemeji yako?
Haya leo mazito.
Nisikilize nikwambie. Masuala ya kuniita shemeji kwanza yakome. Sawa? Sitaki uniite shemeji kabisa, sitaki.
Hapo kasirika hata upendezi. Sasa sipokuita shemeji nikamuite nani? Kati nimetambulishwa ndo shemeji yangu, Alichachi.
Umetambulishwa na nani?
Dada yangu.
Nimelipa mahali kule au nimeoa mimi?
Naomba kwa kuja nyumbani, kwani umeoa?
Nisikilize nikwambie kitu. Kuanzia leo mimi na wewe tusiitane shemeji. Na wewe dada yako ko umwambie kabisa anikome masuala ya kunifuatilia. Tena ukome kabisa.
Kwani wewe una nini? Au ndio bangi yako?
Niache bwana.
Hivi alichokisema anamaanisha au ndio bangi wanazosema? Ngoja tuone. Wewe mama vipi kutusomea njiani? He? Wewe mama vipi? Basi nipishe hapo njiani usiteme mambo yako mjini mjini. Mtu anaona kabisa hii ni njia ya kupita watu. Watu wanajisimamisha kama nda kuangalia mnada huko kitu ambacho nakitazama huko. Hebu nipishe bwana.
Kwani uone sehemu nyingine ya kupita?
He? Face ndo njia, nipite kwenye majani kati njia naiona. Nyote watu wazima wengine ovyo tukujibu vibaya tu nikatena watu wa siku hizi hawana adabu.
Haya sasa sipishi.
Nye kuna mama mwingine hajiamini vibaya. Basi nakuomba mama yangu nipishe hapo. Nataka nipite, siwezi kupita pembeni, kuna vinyoka vinyoka, kuna vinini vinge. Nataka nipite hapo kwenye njia.
We mtoto wewe.
Yule kijana uliyemwona pale, kuanzia leo hii sio shemeji yako. Yule ni mtu wangu mimi, na tunatarajia kufunga ndoa hivi karibuni.
Wewe unamjua yule?
Sio la kuniuliza.
Mazito. Wewe mama sasa unatafuta balaa. Unatafuta nikujibu unaonekana mtoto sasa hivi sina adabu. Ushasema yule ndo mtu wako ndakufunga naye ndoa. Haya mfuate. Nipishe basi. Watu wengine wengine ovyo. No. Ah. Jamani! Miwani mibaya. Ni watu wazima wengine sijui hata wana shida gani.
Sabrina.
Abe.
Mimi naona bora tuachane tu.
Hivi unakumbuka ulichokiongea?
Sawa, nakumbuka, lakini naona mahusiano yetu mimi na wewe naona kama sasa hivi yanakuwa na changamoto nyingi. Kwa sababu sikuelewi, sipajui kwenu. Yaani naona ovyo ovyo, alafu familia yangu inaweza ikanitenga kisa wewe. Sasa hicho kitu ambacho siwezi nikakaa nikagombana na familia yangu kwa sababu yako, au nikagombana na mzazi wangu kwa sababu yako.
Unakumbuka ahadi zako kwangu? Mpenzi wangu alichachi.
Niambie.
Mimi nimeamua kuwa na wewe. Nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia. Yaani hujui kiasi gani nina enjoy nikiwa karibu na wewe. Yaani natamani muda wote tukae karibu, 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 yani si nisemeje yani.
Kama mimi ninavyojisikia hivyo hivyo.
Hujanigelezea.
Amna, kweli kutoka moyoni naongea ninakupenda.
Mimi nashukuru kusikia hivyo.
Ila mpenzi wangu. Unanipenda?
Sana. Yaani ukizungumza neno nakupenda, yaani unanipenda. Yaani si uliekeje hilo swali? Yaani usiulize kama swali. Uliza tu kama jibu, yaani kama yes.
Kwa hiyo uko tayari kufanya lolote endapo kuna mtu ataingia kuvuruga penzi letu?
Sio kufanya tu. Yaani niko tayari kukaa sehemu yoyote, kwenye nafasi ya aina yoyote, gerezani, hospitali, si wapi, ila tu nisiwe mbali na wewe.
Sawa. Sasa basi. Mimi mwenzako nina tatizo la kupenda.
Na mimi ndo nalipendaga hilo.
Mithali wewe ndo umeanza kwangu. Na mimi ndo ukauteka kabisa moyo wangu moja kwa moja.
We, usiniambie.
Yaani sitaki mtu yoyote aingilie kwenye penzi letu.